Baadhi ya nchi za Afrika zinazotengeneza magari yake wenyewe. Katika miaka ya hivi karibuni, baadhi ya nchi za Afrika zimeanza kujitosa katika sekta ya utengenezaji wa magari, huku zikilenga kukuza uchumi wao, kutoa ajira kwa wananchi na kupunguza utegemezi wa bidhaa za nje. Hii ni hatua kubwa inayolenga kuboresha viwanda vya ndani na kukuza teknolojia. Hapa kuna orodha ya baadhi ya nchi za Afrika zinazotengeneza magari yao wenyewe. Namba 1 ni Ghana. Ghana ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zimepiga hatua kubwa katika utengenezaji wa magari. Kampuni ya Kantanka Automobile inajulikana kwa utengenezaji wa magari ya aina mbalimbali, kuanzia magari ya abiria hadi malori. Kampuni hii inajivunia kuwa na teknolojia ya kisasa inayowezesha kutengeneza magari bora yanayokidhi mahitaji ya soko la ndani na kimataifa. Namba 2 ni Nigeria. Nigeria ni nchi nyingine inayojivunia kuwa na kampuni za utengenezaji wa magari. Innoson Vehicle Manufacturing Company IVM ni kampuni maarufu inayotengeneza magari ya aina tofauti, yakiwemo magari ya abiria, malori na mabasi. IVM inalenga kupunguza utegemezi wa magari ya nje na kutoa ajira kwa vijana wa Nigeria. Namba 3 ni Kenya. Kenya nayo haiko nyuma katika sekta ya utengenezaji wa magari. Mobius Motors inalenga kutoa magari yenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu ili kuweza kufikiwa na wananchi wengi. Namba 4 ni Uganda. Uganda pia imejiunga na orodha ya nchi za Afrika zinazotengeneza magari yao wenyewe kupitia kampuni ya Kiira Motors Corporation. Kampuni hii inalenga kutengeneza magari yanayotumia nishati safi kama umeme na maji. Mradi wa Kiira Electric Vehicle ni mojawapo ya hatua kubwa zinazolenga kupunguza uchafuzi wa mazingira na kutumia nishati mbadala. Namba 5 ni Morocco. Morocco ni nchi nyingine inayojivunia kuwa na sekta ya magari inayoendelea kukua kwa kasi. Kampuni za kimataifa kama Renault na PSA Group zimewekeza katika utengenezaji wa magari nchini Morocco, na hii imeifanya nchi hii kuwa kitovu cha utengenezaji wa magari katika kanda ya Afrika Kaskazini. Namba 6 ni Tunisia. Tunisia imeweza kupiga hatua kubwa katika sekta ya utengenezaji wa magari kupitia ushirikiano na kampuni za kimataifa. Kampuni za Kia Motors na Isuzu zimewekeza katika viwanda vya utengenezaji wa magari nchini Tunisia. Hii imewezesha nchi hii kuwa na magari bora yanayokidhi mahitaji ya soko la ndani na nje. Namba 7 ni Afrika Kusini. Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi zinazojivunia kuwa na sekta ya magari yenye nguvu. Kampuni za kimataifa kama BMW, Toyota na Volkswagen zimewekeza katika utengenezaji wa magari nchini Afrika Kusini. Hii imewezesha nchi hii kuwa na magari bora yanayokidhi mahitaji ya soko la ndani na nje. Namba 8 ni Algeria. Algeria imekuwa ikijitahidi kukuza sekta ya utengenezaji wa magari kupitia ushirikiano na kampuni za kimataifa kama Renault na Volkswagen. Kampuni hizi zimeanzisha viwanda vya kutengeneza magari nchini Algeria, na hii imewezesha nchi hii kuwa na magari bora yanayokidhi mahitaji ya soko la ndani na nje. Namba 9 ni Ethiopia. Ethiopia imeweza kupiga hatua katika sekta ya utengenezaji wa magari kupitia kampuni ya Holland Car. Kampuni hii inalenga kutengeneza magari bora kwa bei nafuu ili kuweza kufikiwa na wananchi wengi. Hii ni hatua kubwa inayolenga kukuza uchumi wa ndani na kutoa ajira kwa vijana wa Ethiopia. Namba 10 ni Libya. Nchi ya Libya imejiunga na orodha ya nchi za Afrika zinazotengeneza magari yao wenyewe kupitia kampuni ya Saruku El Jamahiria. Magari haya ambayo yana muonekano wa rocket yalitengenezwa katika kipindi cha utawala wa Kanali Muammar Gaddafi.
Nchi za Afrika zinazotengeneza magari yao wenyewe zimepiga hatua kubwa katika kukuza sekta ya viwanda, kutoa ajira kwa wananchi na kupunguza utegemezi wa bidhaa za nje. Hii ni hatua muhimu inayolenga kuboresha uchumi wa ndani na kukuza teknolojia barani Afrika. Kwa ushirikiano wa kimataifa na uwekezaji katika sekta ya utengenezaji wa magari, nchi hizi zimeweza kuendelea kuimarisha uwezo wao wa kiuchumi na kuhakikisha maendeleo ya kudumu. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.